Huyu leo amekubali Yesu ni mwana wa Mungu. Hakujua mimi nimetega kwa sababu gani. Sasa swali langu dogo tu, 1:23 Mathayo, nauliza swali.
Naam, 1:23 Mathayo, alafu nauliza swali nasema,
Angalieni nyinyi wa Kristo wachungaji leo, kama hakulikataa hili mtaniambia. Soma hilo.
tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Emmanuel, yaani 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 Mungu pamoja nasi.
Tazama, safi safi, maana yake ni nini? Safi. Swali langu, andiko hili linasema bikira atachukua mimba naye atazaa mwana, nao watamwita Emanueli, maana yake ni Mungu pamoja nasi. Andiko hili Yesu ni Mungu pamoja na nyinyi, ni la kweli au la uongo? Kama la kweli, kwa nini mnasema ni mwana wa Mungu kumtoa kwenye uungu wake?
Weka maiki pale. Hilo ndo swali la Sheikh Mazinge ambao wanagombania maiki na Mbogo hapo, wanagombania kuuliza swali. Sasa ndio hilo ndo swali. Mwalimu wangu, dakika 5 naomba mpeleke Mazinge majini kidogo. Na Wakristo huko andaeni maji kabisa ya moto kabisa, weka na iriki na chumvi, maana shehe huyu ni mzee wa siku nyingi. Kwa lazima tumtoe ukurutu wote wa Kiislamu. Haya mwalimu, karibu dakika 5.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumsifu Yesu Kristo.
Mile
Mazinga akauliza swali, swali lake ni jepesi sana. Yaani kujibu swali hili ni sawasawa na kumsukuma mlevi katika mfereji. Lakini kabla hapo nilitaka niwatoe matongotongo Waislamu. Tunaposema Yesu ni mwana wa Mungu, wao wanatengeneza dhana kuwa ati labda Mungu katembea na Mariam. Hizi ni dhana zao. Sasa kama utakuwa na dhana hiyo, msomaji, hebu tusome Qur'ani 33:6.
niko 33:6.
Naam.
Inasema hivi katika 33:6 kitabu ni cha Qur'ani.
Inasemaje? Naam.
Nimefika mahali hapo inasema nabii ana haki
Isome. Nabii Muhammad ana haki.
zaidi kwa Waislamu waliomfuata kuliko nafsi zao.
Naam. Sawa. Naam.
Lazima wamkinge mtume hata kwa kutoa roho zao
Ndio. Sawa.
na mali zao, wakeze na wakeze ni mama zao
Naam. Na wakeze. Naam. Basi Qur'ani inasema wakeze Muhammad ni mama wa nani?
ya Waislamu.
Je, na nyinyi mmezaliwa na kina Bi Khadija? Nyinyi Waislamu mmezaliwa na kina Bi Aisha? Eti ndio. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anasema wakeze ni mama zao kiheshima, sikana kwamba Bi Khadija alibeba mimba akawazaa ninyi, sikana kwamba Aisha alibeba mimba akawazaa ninyi.
Amen.
Na sisi tunapomwita Yesu ni mwana wa Mungu, haina maana Mungu kafanyaje? Katembea na Mariam. Bali kivipi? Mazinge kauliza, anasema haya maneno Mungu, yaani Mungu pamoja nanyi, maneno haya ni ya kweli?
10:30.
10:30 majibu, soma hapo.
Mimi na baba tu mmoja, mimi na baba tu mmoja.
Rudia tena. Mimi na Baba tu umoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Mungu na Yesu tu umoja. Tatizo la Waislamu ni hili, hawa wanapokataa Yesu mwana wa Mungu, tatizo sio lao. Tatizo wamefundishwa na nani? Qur'ani 72:3. Kila mlikuwa.
Sema, imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la majini lilisikia Qur'ani likasema, hakika tumesikia Qur'ani ya ajabu inaongoza katika uongofu, kwa hivyo tumeiamini, wala wala hatutamshirikisha yoyote tena na Mola wetu.
Naam. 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 Majini alisikia Qur'ani. Naam. Naam. Endelea. Tupe habari. Naam. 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 Endelea.
Na kwa hakika utukufu wa Mola wetu umetukuka kabisa, hakujifanyia mke wala mwana.
Na kwa hakika. Naam. Naam. Basi. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Majini anasema Mungu hana mke wala nani?
Mwana.
Waislamu wanasema Mungu hana mke wala nani? Kwa hiyo majini na Waislamu ngoma.
Mwana. Moja.
Bwana Yesu asifiwe. Ndipo walipojifundisha hapo.
Amen.
La mwisho, msomaji, Waebrania 1:5.
Niko inasema hivi
Hawa wamejifunza kwa majini hawa, na ndio maana ukitoa pepo majini anakataa. Soma hiyo.
1:5 inasema yupi wakati wowote?
Na inasemaje? Rudia tena.
Inasema kwa maana alimwambia malaika, yupi wakati wowote ndiwe mwanangu,
Na ndiyo ndiyo mwanangu.
mimi
Na
leo
ndiyo.
nimekuzaa.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu ni mwana wa nani?
Amen. Wa Mungu,
Mapepo yanakataa Yesu sio nani?
mwana wa Mungu,
Waislamu wanakataa Yesu sio mwana wa nani?
wa Mungu
Kwa hiyo mapepo na Waislamu ngoma.
mmoja.
Mbarikiwe.
Man tashabbaha bikaumi fahuwa.
Haya.